Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Zitto Kabwe ambaye ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo na mbunge wa jimbo la Kigoma kupitia ACT Wazalendo amejikuta katika wakati mgumu sana mara baada ya kupost ama kutweet taarifa ya uongo katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, na kilichoonekana ni kwamba Zitto Kabwe ameshindwa vizuri kuelewa lugha ya Kiingereza ambayo ilikuwa imeandikwa katika taarifa iliyokuwa inatoka taasisi ya Jakaya Kikwete, ile taasisi ya moyo ile. Zitto bwana ameshindwa kuelewa vizuri pale, na kiukweli amejikuta katika wakati mgumu sana kwa sababu watu wamemshushua sana, na sio watu tu, hata mamlaka za serikali kupitia kwa msemaji mkuu wa serikali zimemjibu na Wizara ya Afya pia imemjibu. Sasa unaona hiyo taarifa inayo pita hapo imeonyesha kwamba Profesa Mohamed Janabi ambaye ni Executive Director wa taasisi hiyo ya Jakaya Kikwete amefanya uteuzi na kuwapa watu wa ACT kwenye nafasi za kiutawala kwenye ile taasisi. Sasa Zitto alichokifanya yeye akachukua kopi ya ile taarifa kama ilivyo, akaenda kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter na akatweet. Unajua ametweet kitu gani? Kabla sijakwambia serikali imemjibu nini, ngoja nikwambie Zitto ametweet kitu gani. Yes, ametweet, haya ndiyo mambo yanayosababisha wataalamu wetu kutosema ukweli kwa watawala. Huyu Profesa Janabi alitoa maelezo mazuri sana kwa kundi la WhatsApp kuhusu corona na watu kujikinga, kufukuzwa kazi. Wataalamu wa nchi hii mtakaa na hali hii mpaka lini? Watu tutakufa sababu ya hofu. Sasa taarifa yenyewe aliyoiweka kwenye hiyo Twitter ni hiyo hapo, lakini ni taarifa ambayo kiukweli Zitto hapa bwana hakuelewa vizuri kilichofanyika, na uwazi wa taarifa yenyewe ni kwamba Profesa Janabi hajafukuzwa kazi na hakuna kitu kama hicho. Kilichofanyika ni kuwapa wengine mamlaka ndani ya taasisi. Na mwisho zaidi pale kwenye barua inaonekana Profesa Janabi, Profesa Mohamed Janabi, yeye ndo ambaye amesaini barua. Sasa watu wanachohoji ni kwamba huyu Zitto unatoa wapi hizi taarifa? Moja kati ya watu ambao wamemkaba kooni na kumuumbua vibaya Zitto Kabwe ni msemaji mkuu wa serikali. Msemaji mkuu wa serikali yeye anasema Zitto Kabwe, huu ni mkurupuko wa mwaka. Tatizo nini brother? Unakwama wapi? Hujui Kiingereza? Hujui kusoma? Hujui taratibu za kiutawala? Tukusaidieje? Anahoji msemaji mkuu wa serikali Zitto Kabwe. Huu ni mkurupuko wa mwaka. Tatizo nini brother? Unakwama wapi? Hujui Kiingereza? Hujui kusoma? Hujui taratibu za kiutawala? Tukusaidieje brother? Basi watu wakaanza kumjibu Zitto bwana. Wameonyesha kukerwa na taarifa hiyo kwa sababu wadau wengi wameonekana wameelewa kile ambacho ilikuwa inamaanisha taarifa hiyo. Zitto akajibiwa na Ignace Fedeo, anamwambia Zitto Kabwe, kama kuna mtu kakuandikia hii, uelewa wake una mashaka. Hiyo internal memo na caption yako wala haviendani kabisa. Something is wrong there. Alafu Neema Ringo akamwambia that is internal memo, ina maana akisafiri ni kosa kumwachia mtu kukaimu. Let's think loud without misleading people. Alafu Richard Julius akasema sisi hatuelewi kufukuzwa, hatuelewi kafukuzwa na nani, maana barua yenyewe imeandikwa kama memo. Zitto anaambiwa. Alafu mwingine ni anasema sikasaini yeye hapo, nani kafukuzwa sasa? Alafu mwingine ni huyu anaitwa Kim Kims, anasema najisikia vibaya sana kuona kiongozi kama Zitto Kabwe akaandika upumbavu bila kusoma kwa makini. Yaani anayedaiwa kufukuzwa kazi ndiye aliyesaini mabadiliko ya viongozi wa vitengo vyake hapo chini, lakini mheshimiwa mzima amekurupuka na wajinga wa kukosa maarifa wanashindwa hata kusoma kwa makini na kutafsiri kilichoandikwa. So sad kuwa na kiongozi kama huyu. Amemtukana hapo kidogo, acha niruke. Alois Mpanduji, Zitto acha sifa za ajabu. Alafu Pastor 9622 anasema watu wengine hivi mnajua maana ya serikali? Kwa wale mliopitia advance wataelewa what's the government. Unaweza ukaandika mwenyewe ukasaini mwenyewe na bado haupo kazini, is it possible? Anauliza. Alafu Tamishra Papa Shows anasema chenga tu. Alafu Frenki Kampish.
Chahale, mbona hakuna mahali hiyo memo inaonyeshwa kafukuza kazi? Lugha fasaha ungesema kabadilishiwa majukumu. Usipende sana kukuza kila jambo kwa hili, na tofautiana na wewe. Alafu Edwin Gray, Zitto bwana, hizo ni unit ndani ya JKCI. Hayo ni mabadiliko ndani ya units zilizopo JKCI. Alafu jamin.co.ct anasema Zitto ni mshamba sana, haoni hata aliandika na kusaini barua ni nani, hapo ndo umjue huyu hana sifa za kuwa kiongozi. Alafu Steve Mliga, hivi wanasiasa anasema hivi wanasiasa inaweza fika wakati akawa kama Kerry Mastori, eh? Alafu ni Alberto Msando, huyu ni mwanasheria wengi mnamfahamu na wakili, anasema puuzeni hiki alichoandika Zitto, ni ajabu sana kwa mtu ambaye zamani watu walikuamini na kuona mfano wa kuigwa, kukurupuka na kuzusha mambo. Hivi inakusaidia nini kuandika uzushi kipindi hiki wakati unaweza kuandika jambo lenye kweli na wananchi wakafaidi? Profesa Janabi ameteua madaktari wawili kukaimu nafasi baada ya wahusika kupelekwa sehemu nyingine. Hakuna aliyefukuzwa kazi. Profesa Janabi amesaini barua kama executive director. Sasa akili ya kupiga mswaki tu inatosha kukuonyesha bado yuko kazini. Nadhani katika hili kila mwenye akili timamu atamuelewa huyu ndugu yangu tatizo lake liko wapi. Tuendelee kujikinga na kujilinda na corona. Dosam 83 anasema Zitto kwa kurupuka hiyo handover notes, executive director nani hapo kapewa handover za unit, anasema Janabi kafukuzwa kazi du. Alafu Eli Mirara Kabwe anaweza kupata wenda wazimu anytime. Someni posti yake vizuri. Alafu Jeremia huyu anasema sijaelewa kafukuzwa kazi nani hapo, huenda wako likizo wahusika ama wagonjwa hao ndo wanakaimu. Hizo ni baadhi tu ya comment kutoka kwa wadau ambao wameonekana kukerwa na tweet hiyo ya Zitto Kabwe ambayo aliposti kama kupotosha hivi. Lakini kutoka serikalini huko, Wizara ya Afya nayo kwenye mtandao wake wao wa kijamii wa Twitter, akaunti yao yenye jina la Wizara ya Afya Tanzania, wamekanusha pia taarifa hiyo ya Zitto. Achilia mbali na ile nilivyokuambia, msemaji wa serikali amekanusha taarifa hiyo na kumwambia Zitto aache kukurupuka. Wizara ya Afya na yenyewe anasema ukweli ni kwamba mkurugenzi wa taasisi ya moyo JKCI Profesa Janabi amewapangia watumishi wake majukumu ya vitengo kwenye taasisi yake, ikiwa ni sehemu ya jitihada katika kuboresha utoaji huduma bora kwa wananchi na sio kujiuzulu kama baadhi ya watu wengine wanavyopotosha umma. Alafu akaweka tweet ile ya Zitto Kabwe, ukweli ni kwamba mkurugenzi wa taasisi ya moyo JKCI Profesa Janabi amewapangia watumishi wake majukumu ya vitengo kwenye taasisi yake ikiwa ni sehemu ya jitihada katika kuboresha utoaji bora huduma kwa wananchi na sio kujiuzulu kama baadhi ya watu wengine wanavyopotosha umma. Zitto alikuja akatwiti tweet ya kufuta makosa, aliweka post ya kufuta makosa, anaandika Profesa Janabi wa JKCI hajafukuzwa kazi, poleni kwa usumbufu. Profesa Janabi ni mmoja wa wataalamu mahiri na wenye weledi katika sekta ya afya. Maelezo yake kuhusu corona kwenye WhatsApp noti yalikuwa msaada mkubwa kwa wengi. Ni matumaini yangu kuwa ataendelea kuhudumia umma. Naona bwana aliona hii ngoma mbona imekuwa hapa nimeshadanganya. Kwa hiyo inakuwaje? Ngoja niseme kitu. Kwa hiyo akaenda akasema kwamba Profesa Janabi wa JKCI hajafukuzwa kazi, poleni kwa usumbufu. Profesa Janabi ni mmoja wa wataalamu mahiri na wenye weledi katika sekta ya afya. Maelezo yake kuhusu corona kwenye WhatsApp noti yalikuwa msaada mkubwa kwa wengi. Ni matumaini yangu kuwa ataendelea kuhudumia umma. Bwana, hayo ndo alojiri na ni moja kati ya story ambayo ilikuwa ina trendi sana. Kabla sijahitimisha taarifa hii, naomba nikufahamishe pia Profesa Janabi hii leo ameonekana kwenye mtandao wa Twitter pia, na picha mbalimbali zinasambaa akiwa anawatembelea wagonjwa wa moyo. Yes, sasa bwana Zitto si alisema vile. Sasa tusikiliza nikwambie, taasisi ya moyo ya JKCI ambapo Janabi ndo bosi pale, imeonyesha mapema hii leo kabisa asubuhi, wakionyesha kwamba Profesa Janabi akiwa anawatembelea wagonjwa. Anasema na katika posti, katika tweet yao anasema huduma mapema leo tarehe 28 Machi 2020, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI Profesa Mohamed Janabi alipita wodini kuangalia hali ya wagonjwa waliolazwa katika taasisi hiyo. Posti ambayo inaendelea kumweka Zitto katika wakati mgumu zaidi, kwa sababu inaonekana ni wazi kwamba bwana, katika hili bwana, mwanasiasa huyu maarufu Tanzania amekurupuka. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.